Changamka kweli, yote Malaa hiyo. Bila Malaa msingechangamka.
Umeona eh?
Kila siku mko studio lakini hamna chochote mnachochangamka zidi ya event ya Malaa. Acha kumwomba hela basi, ngoja tumalize kipindi.
Tani sana.
Tajiri Irene Uwoya namba 1, bingwa misimu yote. Changamka, mji wako, upepo wako, mkoa wako. Usifanye mchezo Malaa kumleta huyu mtu kwenye event kubwa kama hii katika jiji la Mwanza, haijawahi kutokea.
Ndio. Aha.
Wewe unamgusaje? Maana mwenyewe bilionea, senator. Katika masafara yake lazima awe na watu 50 nyuma, Dubai wapi, si unaona?
Tani.
Namba moja Aristote. Sasa huyu mtu unataja kumuita kama mkungu wa ndizi. Na maana ni tajiri, huyu mtu mkubwa Malaa. Sijui umenielewa?
Sana.
Mkubwa. Si kuna viunganishi vikubwa kumchukua msanii mkubwa kama huyu.
Kabisa.
Makampuni mengi wanamshinda kwa hela anazotaka huyu. Sijui unanielewa? Hilo mtambue kwanza.
Eh.
Kwenye jiji la Mwanza na wananchi wa Mwanza mtambue hilo. Sijui umenielewa? Huyu mtu leo ndo anakuja kuisimamisha hii event yetu. Yaani huyu ndo kama ndo mbalamwezi yenyewe. Mbali ya wasanii wote, huyu ndo kila kitu. Hilo mlitambue. Sawa?
Sana.
Irene ndo kila kitu kwenye event yetu ya leo tarehe 21 Malaa Auto Garage. Huyu ndo mbalamwezi na ndo malikia na ndo nyota ya mchezo. Haya, tuendelee na mengine haya.
Umeona eh?
Okay. Hivi umekuja kwa staili gani Mwanza?
Balaa sana.
Ah,
Haitofuata kusimuliwa.
Uh-huh.
Waje wajionee.
Mm.
Malaa ndo kaibeba Mwanza na ndo anaiwakilisha Mwanza na ndo anaifanya Mwanza ijulikane. Hakuna mdau yoyote zidi ya Malaa Auto Garage. Mkuli ya kwanza mwenye kumiliki ng'ombe wengi. Toka na matajiri wao wengine waongo waongo. Huyu mifugo ndo inamfanya hivi. Sawa?
Eh.
Tofauti na wengine au sijui nini nini, achana nao, pita kule, si shida zetu. Kwa hiyo kafanya vitu vikubwa, mkuu wa mkoa anajua, mkuu wa wilaya anajua Mwanza. Sijui umeelewa?
Eh.
Watumishi mbalimbali wa umma wanatambua. Sawa, jeshi la polisi linatambua. Kwa hiyo ni vitu vizito. Alafu unafanya event kubwa kama hii, gharama yake kama vile milioni 100 na kitu, alafu unaambia watu waingie kule, kula bure, ng'ombe watano bure, si msiba mtu fudenke au milionea.
Hatari. Hatari.
Si msiba milionea mtu fudenke.
Eh.
Eti mama Irene, si msiba mtu fudenke milionea.
Hatari.
Na watu wanakula lakini kafanya vitu hivyo bure.
Hatari.
Sasa mtu atatokea wapi? Si mfalme huyu Malaa.
Mm.
Inabidi atukuzwe Mwanza nzima, apewe kipaumbele. Apewe hata nyadhifa zozote katika wilaya.
Tutamjengea sanamu. Eh, lazima ajengee sanamu lake.
Sanamu haitoshi, kuna kitu apewe duniani cha kuongoza wananchi basi.
Eti. Okay.
safi sana.
Kwanza makofi yote studio. Tajiri Irene Uwoya namba 1. Mwacheni tajiri, mtapewa maokoto, mwacheni bwana. Mama nakuoneni, najua mna shida. Maiki zimechomoka hivi.
Si tushasema kwamba
Hatari sana. Sengo, yaani unaambiwa hivi, dingoka hingo, dibwela hingo. Leo kazi ipo.
hivi we kabila gani wewe jamani?
Mzalamu.
Hey!
Longa vinu muyangu. Sina mbuli.
Nabula mbuli. Twabule mbuli si. Mbuli bwana.
Basi
Twabule mbuli si. Mm.
Hapo ndugu yako unajua.
Mm. Yes. Ndio maana akasema hapa dingoka hingo, dibwela hingo.
Oh yes.
Mm.
Au nyewe mnaonaje kwa siku ya leo?
Ah,
Ah.
Tangu muanze hapa Mwanza kwenu na studio yenu hii. Sawa. Inaitwaje nini? Jembe tu jembe.
Mm.
Nani alofanya furaha kama hii?
Hayupo.
Nani kafanya vitu kama hivi hivi na kumleta msanii mkubwa wa Bongo Movie kama huyu?
Atoke wapi?
Hivi unajua bajeti yake anaifanya Arusha?
Anajua. Mm.
Unajua bajeti yake?
Mm.
bajeti tutaijua.
Nusu dunia, kimkoa, kiwilaya huyu mama.
Mm.
Usifanye mchezo wa Masai kuwarukisha, wana hela wale. Unawarukisha. Hebu acheni tuendelee na hivi vitu mama. Hongera sana hili. Hongera sana. Mungu akuweke wote tuondoke ubaki peke yako. Sawa. Unasemaje Aristote? Hiyo ofa nimekupa mimi Dotto Magari.
Nimepitisha, nimepitisha.
Malaa Auto Garage akiwa anaisikia mkurugenzi mkubwa.
Nimepitisha, nimepitisha.
Aha.
Unasemaje?
Nimepitisha.
Huyu ni mfalme, ni nabii, ni tajiri wa kike, hakuna msanii yote anamfikia bwana. Usifanye mchezo kwa peleka tu Dubai kufanya event kama unajua Arusha kabeba watu wengi.
Eh.
Kila mtu na wengine akamwambia bebeni mawala wenu. Si unajua huyu mtu ana hela. Kwa hiyo katika shughuli yote lazima watu wachangamke.
Ndio. Sana.
Lazima mambo fulani yatokee ndo mambo yanachangamka.
Mm. Yes.
Ndio maana ikaitwa dunia. Acha bwana. Upewe ulinzi mkubwa elimu.
Okay.
Da, jamaa kama kamaliza hivi.
Msikilizaji, hiki ni moja tu kati ya vitu, yes, ni moja kati ya vitu ambavyo siku ya leo ya tarehe 21 tunakutana navyo ndani ya viwanja vya Furahisha. Kwa hiyo ni wewe tu kuhakikisha kwamba unakoga koga, tukutane pale.
Kwa mara ya kwanza leo mmeshindwa kuongea. Hamuongei.
Ah, wewe sikiliza, Wazalamu, ngoja, Wazalamu asili yetu ni hii.
Mmetulizwa.
Mi mwenyewe hapa leo niko hoi.
Nakwambia wewe Mzaramo wewe leo umetulizwa.
Kwanza licha kuambia hivyo leo studio yao ina neema, ina nuru.
Mzalamu mimi kwisha habari yako kabisa.
Huyu mtu muhimu wewe kuingia. Hivi unanielewa? Hebu tangu anze studio yenu mna miaka mingapi?
Amtoki.
Kaingia nani? Mfalme, msanii mkubwa wa Bongo Movie mwenye hela zake. Nani kaingia?
Hayupo, hayupo.
Ongeeni ukweli. Wewe mdomo umekauka unafunga Ramadhani. Nani kaingia? Nani kaingia wewe studio? Nani kaingia?
Unajua
Nani kaingia?
Hatari sana.
Kuna yale maneno ambayo huwa yanasema kwamba unaweza ukasemwa mpaka ukazimia.
Nimekwambia hivi, siri kubwa ya Wazaramo hawapigi mwizi, hatupigi mwizi, ni mwendo wa kichambo mpaka mwenyewe anakaa sawa.
Ndio. Mwizi. Ndio.
Unashangaa mtu kafa vipi?
Mtu kazimia.
Kafa kuzimia tu.
Kwa jinsi mlivyo leo, kila mtu mtakunywa tabia na maji.
Amina.
Mlikuwa kila siku studioni imepoza, haijachangamka na hakuna msanii mkubwa. Mumshukuru kwanza Malaa Auto Garage kama. Mumshukuru. Studio yenu leo imepanda thamani, mtaangaliwa na dunia nzima.
Leo tunalo.
Unajua mtu anaangaliwa na dunia nzima. Ulaya wapi?
Tunalo.
Ngoja ondoke hapa post. Dunia nzima itakuoneni, itakujueni. Semeni asante.
Asante.
Semeni asante tena. Irene Uwoya mfalme.
Asante.
Na Malaa Auto Garage mfalme.
Asante. Asante. Okay. Asante.